Wadau wa elimu wameibua wasiwasi kuhusu upungufu wa wataalam wenye ujuzi katika sekta ya nyumba inayokua nchini, pengo linalohusishwa na uwepo mdogo wa njia za masomo na mafunzo yasiyotosheleza mahitaji katika sekta hiyo. Akizungumza katika mkutano wa mashauriano jijini Nairobi, mwenyekiti wa bodi ya usajili wa watathmini wa thamani ya mali George Ruhara alisema ipo haja ya taasisi hiyo kushirikiana na huduma ya kuchagua vyuo na vyuo vikuu KUCCPS ili kuandaa mfumo wa ufadhili unaolenga kuwasaidia wanaotaka kujitosa katika taaluma hiyo.
ESG and other emerging issues that could also be considered now in terms of the curriculum as the students go study the real estate related courses in our universities. The next step is that we are looking forward to alignment, particularly with the Ministry of Education, with the KUCCPS, with the universities that have been represented here, in terms of what are the courses that should be considered.
There is that collaboration. We understand the course content that is in those universities. It is relevant to the profession itself, so that when they leave the university, they join the profession and will regulate their conduct, knowing they are well trained. We will have increased professionalism. We will have increased openness and transparency. This is the first time, I think, in the country we have had an engagement with KUCCPS as a professional body.